Ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyosema, napenda nichukue fursa hii kubwa kabisa na adimu kwanza kuwakaribisha katika kikao hiki maalum, zaidi ya kuweza kuwapatia taarifa inayohusu kampeni maalum ambayo itakuwa ni wiki ya huduma na elimu kwa mlipa kodi katika mkoa wetu wa Geita. Kama mnavyofahamu ni kwamba mwezi uliopita tulikuwa na wiki hii ya elimu kwa mlipa kodi ambayo ilifanyika pia hapa katika wilaya yetu ya Geita, halmashauri ya Geita mji, bila kuhusisha maeneo mengine, hivyo kusababisha wafanyabiashara na wananchi wa wilaya mbalimbali pia za hapa mkoani Geita kukosa huduma na elimu ya mlipa kodi katika wiki hiyo. Ndugu zangu waandishi wa habari, kutokana na umuhimu wa elimu hiyo kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, tumeona tuna umuhimu tuwe na kampeni nyingine maalum ambayo ni tofauti na ile ya kwanza. Hii itafanyika katika maeneo mbalimbali katika wilaya zetu, na kampeni hii itafanyika kwa muda wa wiki moja na inaanza leo tarehe 9 hadi tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 2018. Lengo kuu la kufanya kampeni hii maalum, kama nilivyosema hapo awali, ni kuelimisha, kusikiliza malalamiko, changamoto pamoja na kupokea mrejesho na maoni mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara na wananchi. Maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kutoa huduma hii ya mlipa kodi katika wiki hii nzima ni pamoja na Masumbwe, Ushirombo, Lulembela, Katoro, Runzewe, Namonge, Nyang'hwale, Bwanga na Muganza. Mpaka sasa timu ya wataalam kutoka makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeshafika na tayari zoezi hili limeanza kufanyika. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyosema pia hapo awali kwamba hii ni kampeni maalum kwa ajili ya kutoa huduma na elimu kwa mlipa kodi. Hivyo wafanyabiashara na wananchi watambue kuwa katika wiki hii wataweza kusajiliwa na kupatiwa namba ya utambulisho ya mlipa kodi, yaani TIN, kwa wale ambao hawajapata, na wataelimishwa kuhusu ulipaji wa kodi ya majengo kwa njia ya kielektroniki, ikiwa ni pamoja na kukumbushwa kulipa kodi hiyo kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 2018 ili kuepuka usumbufu usiokuwa wa lazima. Aidha, wataelimishwa juu ya mkataba wa huduma kwa mlipa kodi ambao umeainishwa haki na wajibu wa mlipa kodi kwa viwango vya huduma wanavyopaswa kupata kutoka TRA pamoja na matumizi sahihi na umuhimu wa kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yaani EFDs. Elimu ya matumizi sahihi ya mashine hizi itaenda sambamba na kukumbushwa pamoja na kusisitizwa suala zima la kutoa na kudai risiti kila wanapouza au kununua bidhaa na huduma mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, nachukua fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wote wa mkoa wa Geita, hususan wale wanaoishi katika maeneo niliyoyataja hapo awali, kujitokeza kwa wingi ili waweze kujifunza, kupata huduma na kutoa maoni yao kuhusu kodi na tozo mbalimbali. Hii fursa ni ya kipekee mno. Kwa hiyo popote pale walipo wafanyabiashara ambao wamekutana na changamoto mbalimbali, timu zitakuwepo na tayari kama nilivyosema, timu tayari zipo kwenye maeneo husika. Wajitokeze, waache kulalamika baada ya muda. Kwa hiyo serikali imetumia nguvu kubwa na fedha nyingi kufanya maandalizi haya. Kwa hiyo wito wangu, watenge muda, waende wajifunze, wasikilize, watoe kero zao.
Niseme tu kwamba tunafaidika sana kwa ushirikiano unaotupa na miongozo mbalimbali ambao umekuwa ukitupatia kila wakati na utayari wako kutupokea muda wote tunapokuwa tunahitaji maelekezo na busara zako, mkuu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuhakikishia tu kwamba sisi kama TRA tumejipanga na timu nzima kutoka Dar es Salaam imejipanga, wamekamilika, wengine mpaka sasa hivi wapo kule eneo la kufanyia hiyo shughuli, wako Ushirombo ambako ndo tunaanzia, wanaendelea na uhamasishaji kule. Tutakuwa na shughuli nyingi kidogo za kikodi. Namba moja ni kuwasajili wale ambao hawajapata usajili wa TIN number. Namba mbili ni kuwapa elimu, na katika imani yangu ni kwamba ukitoza kodi au ukifanya kazi na watu ambao wameelimika, wanaijua maana halisi ya kulipa kodi, urahisi wa kukusanya kodi unakuwa ni wa haraka zaidi, yani kwamba inarahisishwa namna ya kukusanya mapato na kiurafiki bila kutumia maguvu, kwa sababu mtu anakuwa anaelewa kitu ambacho anatakiwa afanye kwa muda huo. Kwa hiyo kwa baraka zako ambazo umetupa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaahidi Mungu atatutangulia na atatupa weledi na busara ya kuweza kufanikisha hili zoezi ili wananchi wetu wa mkoa wa Geita waweze kuelewa umuhimu wa kulipa kodi na kufata taratibu za namna ya kulipa mapato ya serikali.
Tumefika Geita kwa ajili ya kutoa huduma na elimu kwa mlipa kodi, na hii ni kampeni maalum kama alivyokwisha kuzungumza mwenyeji wetu mkuu wa mkoa. Ni mwendelezo wa ile wiki ya elimu kwa mlipa kodi ambayo tulikuwa nayo mwezi wa tatu, na sasa tumekuja baada ya kupata mirejesho ya yale yaliyotokea katika mkoa huu. Uongozi wa mamlaka mapato TRA wametutuma tena tuje kuendeleza pale tulipoishia, na lengo kubwa kama alivyokwisha zungumza mkuu wa mkoa na meneja wetu ni kwamba tuta focus zaidi kwenye kutoa elimu kwa mlipa kodi, kusikiliza kero mbalimbali walizonazo, malalamiko, changamoto, lakini kubwa zaidi pia tutalenga kutoa elimu na mada mbalimbali zitatolewa kwenye mambo ya EFD. Tutashughulika pia na usajili wa namba ya utambulisho ya mlipa kodi, na hasa tutalenga wafanyabiashara kwa sababu bila tini ni ngumu sana kuweza kufuatilia walipa kodi gani waliopo mkoa fulani na wanachangia kiasi gani kwenye pato la taifa.